Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wabunge na viongozi mbalimbali wa CHADEMA wameendelea kuwasakama baadhi ya wabunge ambao waliwafukuza na wengine kutangaza kuomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Safari hii ni John Heche, mbunge wa kule Tarime, ambaye yeye ameamua kuingia kwenye vita hii ya mapambano dhidi ya baadhi ya wabunge ambao wamehama, akiwamo David Silinde, Peter Lijualikali na wengineo. Sasa taarifa ni kwamba wakati corona inaingia nchini Tanzania, serikali ilijidhatiti. Rais akatangaza watu waendelee na shughuli zao kama kawaida. Bunge nalo likaanza likaendelea kama kawaida. Shughuli ilianza pale ambapo CHADEMA iliwapiga marufuku wabunge wake kuingia bungeni. Wabunge wengine walifuata maagizo hayo ya chama yaliyotolewa na mwenyekiti Freeman MBOWE, lakini wengine waligoma. Takribani wabunge 15 waliendelea na vikao vya bunge, lakini wengine walisikiliza agizo la chama. Sasa CHADEMA ikafanya maamuzi ya kuwafukuza wabunge wake wanne, huku wengine wakitakiwa kujieleza. Miongoni mwa waliofukuzwa ni Wilfred Lwakatare, mbunge wa kule Bukoba mjini. Kadhalika yuko Joseph Selasini, mbunge wa Rombo, yuko Anton Komu wa Moshi vijijini na David Silinde, mbunge wa Momba. Lakini mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali na wenzake walitakiwa kujieleza. Yeye akaona mimi najieleza kitu gani bwana we? Akatangaza kuomba kujiunga CCM huku akimwaga machozi kwa uchungu mkubwa kabisa pale bungeni mjini Dodoma. Sasa John Heche yeye ni miongoni mwa wabunge wa CHADEMA, ameshindwa kujizuia katika hili na ameamua kupambana na wabunge hao katika mitandao ya kijamii. John Heche anasema kuna vijana wasingekaa wakawa wabunge au hata udiwani tu katika maisha yao. CHADEMA imewasaidia kutimiza ndoto zao. Leo wanatumika kusema uongo, uzushi, unafiki na uzandiki dhidi ya viongozi waliowajenga taasisi iliyowapa heshima kwa sababu ya vipande 30. Tuwe na akiba ya maneno. Kuna vijana wasingekaa wakawa wabunge au hata udiwani tu katika maisha yao. CHADEMA imewasaidia kutimiza ndoto zao. Leo wanatumika kusema uongo, uzushi, unafiki na uzandiki dhidi ya viongozi waliojenga taasisi iliyowapa heshima kwa sababu ya vipande 30. Tuwe na akiba ya maneno. Akaona hiyo haitoshi, akaendeleza tweet nyingine kwamba mashambulizi dhidi ya CHADEMA na MBOWE ni kutuondoa kwenye mjadala wa mambo makubwa yanayohusu uhai na maisha yetu. Maabara iko sawa? Anauliza hapo. Hali ya maambukizi nchini, kwa nini mpaka sasa kuna mpango maalum na wa dharura kuhusu corona? Kuhama wataama wengi, lakini maisha yetu ni ya muhimu. Mashambulizi dhidi ya CHADEMA na MBOWE anasema ni kutuondoa kwenye mjadala wa mambo makubwa yanayohusu uhai na maisha yetu. Maabara iko sawa? Anauliza. Hali ya maambukizi nchini, kwa nini mpaka sasa hakuna mpango maalum wa dharura kuhusu corona? Kuhama wataama wengi, lakini maisha yetu ni muhimu. Kuhusu hilo swala la maabara, serikali, Rais Magufuli, Waziri Ummy kila siku wamekuwa wakizungumza namna ambavyo wanapambana na mapambano yanaonekana, na kwa namna ambavyo Watanzania walio wengi bwana wameonesha kumuunga mkono Rais Magufuli katika mapambano dhidi ya corona. Lakini sio Watanzania tu, kwa sisi ambao tunafuatilia vyombo mbalimbali vya habari tumeona mataifa mbalimbali yamekuwa yakiipongeza serikali. Mfano jana Waziri Kabudi alitangaza kwamba Canada wanaipongeza Tanzania, na kama wanataka kuisaidia Tanzania basi waendelee kutoa fedha na wao watapokea fedha, na Rais Magufuli akaendelea kusisitiza hilo. Lakini taarifa njema ni kwamba corona imepungua nchini, kwa hivyo shule na vyuo hususan kwa wanafunzi wale wa kidato cha sita wanatarajiwa kurejea mapema tu kwenye masomo kunako Juni mosi. Kwa hivyo juhudi zinaonekana. Nataka niweke sawa hapo kidogo kwa Heche.
Lakini jingine ni kwamba Heche ana comment kwa, anatoa maoni mengine kwamba kamati kuu yetu ina wajumbe 35. Kila anayehama au kufukuzwa anamshambulia MBOWE. Maamuzi ya CC yanaitwa ya MBOWE. Ni mkakati piga mchungaji kondoo watawanyike. Akihama mtu hata kwenye kitongoji anakaririshwa namna ya kusema. Kamati kuu yetu ina wajumbe 35. Kila anayehama au kufukuzwa anamshambulia MBOWE. Maamuzi ya CC yanaitwa ya MBOWE. Ni mkakati piga mchungaji kondoo watawanyike. Akihama mtu hata kwenye kitongoji anakaririshwa namna ya kusema. Bado anaendelea kumtetea MBOWE. Lakini mwingine bwana ni Halima Mdee, huyu ni mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA Taifa, BAWACHA wanaitwa, lakini yeye ni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia CHADEMA. Anasema hakika MBOWE ni mwamba ise, kuanzia baba mpaka vitukuu mnamuota. Yaani hivi hamuoni aibu kabisa, wanaume wazima na masharubu yenu, kutwa kucha mnahangaika na mwanaume mwenzenu. Hiyo ndiyo maana tunamuita mwamba. CHADEMA tunampenda, CCM mna muadmire mpaka mnachizika. Hakika MBOWE ni mwamba ise, kuanzia baba mpaka vitukuu mnamuota yani. Hivi hamna aibu kabisa, wanaume wazima na masharubu yenu kutwa kucha mnahangaika na mwanaume mwenzenu. Hiyo ndiyo maana tunamuita mwamba. CHADEMA tunampenda, CCM mna muadmire mpaka mnachizika. Bwana, hizo ni tweet kadhaa zikitetea MBOWE kutoka kwa wabunge hao wa CHADEMA wakimkingia kifua, lakini wakielekeza mashambulizi kwa wale wabunge ambao wamefukuzwa. Sasa mwingine ambaye aliamua kuchukua muda wake na kujibu tuhuma hizi zinazoelekezwa kwa MBOWE ni pamoja na Tundu LISSU ambaye yeye aliandika andiko lake refu kidogo hivi, sio sana, kiasi tu. Mimi nitakusomea kama para 1 2 3 4 5 6 zinatosha katika hilo andiko lake. Alilipa kichwa cha habari hili la CHADEMA na tuhuma dhidi ya mwenyekiti MBOWE. Jibu lake ni hili hapa. Hayo malalamiko siyo ya jana na siyo ya juzi na siyo ya mwaka jana wala mwaka juzi. Tangu nimeingia CHADEMA mwaka 2004, kila kiongozi ambaye ameondoka CHADEMA na kujiunga na CCM amehalalisha kuondoka kwake kwa kutoa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za chama. Sio Lijualikali, Silinde, Mwambe wa leo tu. Kila kiongozi kuanzia marehemu Amani Walidi na Chacha Wangwe na kuendelea wamelalamikia matumizi mabaya ya fedha za chama pale anapoondoka kwenye chama, na mgomvi wao wa miaka yote ni mwenyekiti MBOWE, sio Dr. Slaa au Dr. Mashinji waliokuwa makatibu wakuu wa chama wa hivi karibuni. Cha ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuthibitisha madai ya hayo. Ajabu nyingine ni kwamba wanatoa tuhuma wakati wa kuondoka kwenye chama tu, wakati wakiwa ndani hakuna shida. Fedha za chama cha siasa ni fedha za umma, ndio maana hukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kila mwaka. Ndio maana hukaguliwa pia na wahasibu huru, na mahesabu hayo hupelekwa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa ukaguzi zaidi. Niko para ngapi? 1 2 3 4 5 ya 6 hiyo hapo. Ubadhirifu au matumizi mabaya ya fedha hizo ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Mwenye kutenda makosa haya alipaswa na anapaswa kuchukuliwa hatua za kijinai kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Naomba niishie hapo katika story hii. Lakini Peter Lijualikali alizungumza kwa uchungu pale bungeni mjini Dodoma na kueleza namna ambavyo CHADEMA bwana we wana matumizi mabaya ya fedha.
Mimi Mheshimiwa Spika, nimekaa jela miezi 6, nilifungwa miezi 6 jela. Miezi 6 nimekaa jela mimi. Nimefungwa kwa sababu ya CHADEMA, kwa sababu imani yangu kwenye chama hiki. Leo nakuja kutimiza wajibu wangu na kwa sababu ya posho. Mheshimiwa Spika, nimeumia. Ninapewa mashtaka kwenye redio, kwenye YouTube. Nasema katiba inasema natakiwa niandikiwe barua ya mashtaka yangu nijibu ndani ya siku 14. Leo inakwenda wiki na katika, hakuna barua ya mashtaka against katiba. Tunalilia katiba mpya sisi upinzani.
Kama katiba yetu tunaipinga wenyewe, tumeandika watu wanafukuzwa, natural justice hawasikilizwi. Kwenye katiba ya CHADEMA imeandika mtu lazima asikilizwe. Tunalilia katiba mpya ya nchi wakati ya kwetu tunaivunja. Leo unaonekana mtu sifai kabisa, naonekana mtu wa ovyo, kwa sababu nimekataa kufanya kitu ambacho naamini ndani ya nafsi yangu ni uongo. Mheshimiwa Spika, hesabu iliyopigwa walitegemea ndani ya these 2 weeks kuna wabunge watakufa humu ndani, ili ionekane kwamba wanaweza kuongoza, wanaweza kuona kwamba waliona tatizo. Mungu ni mwema. Hatuwezi kuwa chama cha demokrasia kama tunashindwa kudemonstrate demokrasia katika vitu vidogo. Mimi nimekaa hapa nilikuwa namuona Bashe anavyoiambia serikali, anavyokosoa. Hivi kama hatuna dola tunaweza kushughulikiana kwa mimi tukuja bungeni. Leo hatuna dola tunafanya hivi. Bashe alikuwa anaongea bungeni hapa, anasema, alizungumza mpaka kuhusu usalama wa taifa, aliongea vitu vigumu humu ndani, lakini leo amekuwa naibu waziri. Tukipima demokrasia ndogo tu hivi, kesho tukipewa dola katika nchi hii tutafanya mangapi? Wabunge wanakuja inbox, mtutetee, wanashindwa kusema ukweli, wanashindwa kumwambia kiongozi unakosea, wanakuja kulia eti sisi tuje kwako tuombe msamaha, tuombe msamaha kwako. Wanashindwa kumwambia mtu ambaye hana dola kwamba unakosea mzee, unakosea. Wanashindwa kumwambia hana jeshi, hana polisi, hana nguvu yoyote. Wanashindwa kusimama katika ukweli. Kesho akipewa dola itakuwaje? Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia bungeni, wabunge wote naona hapa viti maalum 1.5 milioni ilikuwa nakatwa. Wabunge sisi 500,000 kila mwezi. Tuliambiwa vizuri kutakuwa na mfuko maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwamba inafika wakati wabunge mnaishiwa fedha kwenye kampeni, chama kiwe na fungo maalum la kuweza kusaidia kampeni. Sisi opposition asilimia kubwa ni vijana ambao tumejitoa kutumikia nchi yetu katika siasa, hatuna uwezo mkubwa wa kifedha, wanagombea vijana hawana fedha. Mimi Mheshimiwa Spika nilifanya ubunge, nilifanya kampeni nikiwa na only milioni 6. Nimeingia bungeni kwa milioni 6, wananchi wamenichangia. Tukaambiwa kwamba tuweke mfumo huu wa fedha ili baadaye ukiwa na watu wengi ambao hawana uwezo tuweze tuchangiane. Tukasema jambo zema. Tunakuja kuuliza hela ziko wapi, tunaambiwa hela hakuna. Almost bilioni 8 si ngapi huko zimeondoka. Unauliza hela mlisema tuweke fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu, akaunti maalum ya uchaguzi mkuu, fixed account. Unajibiwa uchaguzi sio event, ni mchakato. Tumenunua magari ya chama, tunafanya operation ya Chadema ni msingi. Unauliza ruzuku imefanya kazi gani? Mikutano siku hizi hakuna ya chama hiyo kama ya zamani, sio kodi chopa, kodi nini, hakuna. Kama ruzuku tunapata kwenye chama, ruzuku imefanya kazi gani mpaka hizi fedha zetu fixed hii itumike vibaya? Ni kwa nini? Unaambiwa hii ni amri ya chama, nataka utekeleze, hakuna kuhoji. Mheshimiwa, mimi Mheshimiwa Spika, niko tayari, nitarudi Ifakara, nitalima mpunga, nitafuga ng'ombe, nitafuga mbuzi, nitalima mchicha, nitafanya kazi hata bodaboda. Mimi bado kijana na miaka 35 tu. Nitalima hata mpunga, nitafanya hata bodaboda, lakini siwezi kuendelea kutumika vibaya. Siwezi. Na Mheshimiwa Spika, niombe kama itakuwa radhi kwa chama chako cha Mapinduzi kunipokea, hata kufanya kazi yote nitafanya.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.